Ukame wamenufaika na shilingi milioni 45 mgao wa basari mjini Samburu. Basari hii imetolewa na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda. Gladys Macharia na maelezo zaidi.
Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda amezindua basari ya shilingi milioni 45 ili kusaidia wanafunzi wa vyuo vikuu na sekondari walioathirika na ukame. Wanafunzi hawa hawajawahi kuhudhuria shule kwani wamekuwa wakitegemea mifugo kulipa karo, kwani mifugo mingi imefariki na wazazi kubaki bila chochote cha kuwalipia watoto wao karo ya shule. Kiongozi huyu amewataka walimu kutowafukuza wanafunzi shuleni kwani ukame umeathiri mkoa huo pakubwa.
Jamani, tukipata hii pesa kidogo, sukumeni tu, sukumeni tufunge shule bila kufukuza fukuza watoto shule.
Mwakilishi wa wadi ya Lusuk, Felix Kaunda, amesema kwamba kwa msimu mitatu iliyopita hakujakuwa na mvua na ukame huo umewaathiri wazazi.
For the last three seasons sisi tumekuwa na failed seasons three times. Hatuna mifugo, hatuna mahindi ama chakula, na ambayo sisi tumekuwa tukitegemea mambo ya shamba na mifugo yetu kusomesha watoto wetu kama sisi hapa watu wa Samburu West.
Mmoja wa wazazi, Nuria Lenemiria, amesema kuwa watoto wake wako nyumbani na hana chakula wala karo ya shule kwani alitegemea shule kuwapatia chakula watoto wake. Alishukuru sana kwa mgao wa basari kwani wanafunzi watarudi shule na kulishwa tena.
Saisi hata hatuna mifugo ya kusema tunauza. Gharama ya maisha ndio hiyo imekuwa juu. Lakini leo tumepata mswada ya CDF. Sisi tunafurahia mheshimiwa wetu Naisula Lesuuda.
Na nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.